Tumerudi kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, mwanamke anaweza kufanikiwa kuwa rais?
Tukiwa tunaelekea 2015 ambapo Tanzania itafuta rais awamu ya ngapi? Rais wa ngapi?
Awamu ya tano.
Rais wa tano. Tunajaribu kutafuta rais wa tano kwa sababu tuanze chokoza kidogo Tanzania kwa dadavua. Je, inawezekana Tanzania kupata rais wa kike na anafanikiwa kuwa rais mzuri mwanamke? Mitazamo ya Tanzania tunajaribu kuipata.
Tunaweza bila kuwezeshwa.
Ngoja, mtaweza mambo majukumu magumu ya kuendesha serikali na mlivyo na hisia kidogo mmelia, sio
Kwani tusiweze? Nchi za wenzetu wamewezaje? Nasemaje? Nchi za wenzetu wamewezaje?
Hizo nchi ambazo bibi anazungumzia za marais wa kike, hebu nizitaje haraka haraka. Kuna Ellen Johnson Sirleaf ambaye rais wa Liberia na rais wa kwanza mwanamke wa Afrika. Kuna Dilma Rousseff rais wa Brazil. Kuna Christine Fernandez rais wa Argentina wa kike. Kuna mheshimiwa Joyce Banda rais wa Malawi ambaye juzi juzi hapa kidogo alichinjiana na rais, alimyumbia, ilikuwa sio
Alipiyumbisha.
Alikuwa anataka nini?
siziwa lile.
Sasa
Sasa je, mwanamke anaweza kufanikiwa kuwa rais? Boss.
Kwa nchi yetu sisi hatujawahi kumwona kwa sababu hatujapata, unajua ile kama mchakato kwenye siasa ndio unamsoma huyu anatufaa au hatufai. Sasa hatujapata mwanamke ambaye yuko
Mbona kuna mawaziri wa kike? Mama Tibaijuka anafanya kazi nzuri serikalini.
ni mawaziri. Unajua waziri na waziri kama mheshimiwa alivyosema kwamba waziri husomei, anakucheki tu kwamba huyu anaweza kakaa na mtu kwa miaka hii miwili nimwangalie, mwisho wake anakutema na kwenda kwa sawa. Sasa urais sio kitu cha kujaribu.
Dada,
Inawezekana na tunaweza
bila kuwezeshwa. Malizia, malizia, tunaweza.
bila kuwezesha.
kwa nini muda wote msiwepo kama
Wapo wasomi, wapo wanaosoma na vijana wapo bado wananyanyuka, wapo watu kibao wanasoma. Kwa hiyo tutaweza na tutaweza kuichukua nchi hii kwa utawala wa rais wanawake.
rais?
Niko pamoja na mama, tunaweza.
Sio mnasema kwa sababu ushabiki tu wanawake mnashikana, wakati wanawake wenyewe tu
Kuna wimbo naimba kina mama msilale lale, naona naitikia na sisi hatulali.
bibi, wanawake wenyewe hawa wanavaa kanga. Leo wanasema hivi sijui nini, usione sijui nini nini, wanapeana miwatara. Wanawake wana mambo madogo madogo ambao
Kwani wanaume kwenye vikao vijue vakahawa waongei?
Mi naona sawa tu, upande wa wanawake tupate rais. Kama mwaka huu tumepata spika wa bunge na anaendesha kama kawa.
Speaker.
Urais kwa mwanamke unawezekana, ukiwezeshwa utaweza.
mpaka uwezeshwe.
Uwezesho
Ndio sasa utaenda usome ufanyeje?
Sikia hicho.
Kijana,
hamna.
Nasema naweza, sasa ngoja tuone, ila bado hatujaona.
Tupeni, tugeni nchi, tugeni nchi mwaka 2015.
Kaze buti sasa kwenye kusoma, waambieni vijana wazidi kusoma kwa sababu bado hatujaona hata anayesema kwenye majukwaa huko, hatujaona bado.
Hamna wasomi. Anko umetembea, umeona wasomi sasa hivi walivyogubika wakina mama, balaa.
Mwanamke rais hawezi kuendesha nchi sawa na mwanaume.
kwa nini?
Ngoja nikupe sababu kama tatu.
Huo mfumo dume, huo mfumo
Sio
Mwache aeleze.
dume huo.
mfumo dume, ngoja nikupe kitu kwa mfano. Tukiangalia miaka 50 ya uhuru tangia chama kimeanza kuitwa TANU nini, hatuje kuona kwamba katokea nani kwenye jukwaa akasema mimi nataka kuwa rais nchi hii.
Kumbe mnataka atokee sasa mwaka 2015 anatokea.
Urais hauwezi.
Kwa nini?
Ndio kama hivyo akawi kidogo kulia.
Kwa anafaa tuache da.
Ana mambo mengi tofauti na mwanamume.
Anko wewe ukigongwa na nyundo ulii.
Mwanamume bwana anaweza akastahimili mambo mengi.
Kwa sababu ukiangalia kwa mfano, angalia hata bunge sasa, na Makinda amepewa tu pale ongoza, lakini inaonekana inamshinda.
Nini kilichomshinda pale?
Inamshinda majukumu, anamshinda kucontrol bunge yenyewe inamshinda pale.
Sasa kwenye urais, mada yetu ni urais.
Kwenye urais ndo kabisa hataweza sasa. Kwa sababu majukumu kama majukumu ya urais mama magumu.
Kama kwa mwanamke awe rais, mimi napenda labda at least awe na miaka 45. Ya labda niwe la 45, yani at least hao wameshamaliza kipindi cha kuzaa na nini, maana huwezi ukaenda kutoa press conference una mimba miezi 9 kidogo, hiyo inakuwa ni
15.
Mama ana mambo mengi.
Mambo mengi nini baba ana?
mama na mambo. Lakini kwa hiyo ni sawa Bibi Kiroboto, ni sawa kwa mwanamke kwa, lakini iwe kwa hivyo tu, uwe umri fulani ambao kidogo.
Mimi ninavyoona wanawake wapewe nafasi kwa sababu hii ni haicheki jinsia. Urais ni uongozi ambao mtu anao. Yaani unajua unapoongelea kiongozi, kiongozi ni mtu ambaye ana vile vigezo ambavyo wananchi wenyewe wamemkubali kwamba this is huyu anaweza kutuongoza sisi. So mimi ninavyoona hamna sababu ya kusema kwamba mwanamke hafai kuwa kiongozi.
Unahisi anaweza kaendesha nchi sawa kabisa na mwanaume?
Anaweza akaongoza nchi sawa, lakini tusiombee tu kukaa na hivyo vita sijui nini, kwa sababu anaweza asiwe mjasiri wa kusema wa kuamua fast.
Mimi nadhani wao wajifue, wasimame kwenye majukwaa naye tu wakubali baadaye. Hata huyo Rose Ndegiro nadhani keshateuliwa tu akaenda kule. Hatujajua alichokifanya huko.
Unamuunga mkono.
Wanawake wasome kwanza.
Hivi kuna wanawake wasiosoma sasa hivi jamani, kina mama mpo?
Kwa issue ngoja ngoja.
Ngoja kwanza.
Issue ni kwamba okay, kwa hiyo akija Helen Kijo,
Kusoma shule ni tofauti.
Ngoja kusoma, ngoja.
ngoja ngoja ngoja.
Najua Dani.
Akija Helen Kijo Bisimba, shangazi yangu, ana PhD. Amesoma, hawezi zaidi, hamna zaidi ya PhD hapo.
Ellen Simba anaitetea haki za
Unajua bwana Dani,
Ah.
binadamu yule.
urais.
Kusoma sio kwamba aende chuo nini, asome siasa kuijua kwamba kila mtu mwananchi amkubali, unaona?
Kusoma nini sasa?
Au ukisema kwenye majukwaa nako ile ni elimu. Uweze kuzungumza na watu nini nini.
Kwa hiyo hahitaji elimu ya shule. Mbona naanza nani confuse?
Pamoja na shule ipo, lakini usome kisiasa, yani siasa ikukolee tukuelewe.
Kwa upande wa wanaume tumeshaona, sasa bado la wanawake tuone.
Safi. Mama hapo.
Hivyo hivyo apitishwe.
Tuone.
Tuone.
Shisha watu wafanye endelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz Route inaendelea, tunataka kufika mwisho wa mada, lakini kabla kufunga tupate suluhisho kutoka kwa Tanzania. Je, tunaweza kuwa na rais wa kike na akafanikiwa? Tupate mitazamo. Kwa hiyo tupate suluhisho zao wanasemaje. Dada,
Kuweza tunaweza, ila nafasi ile tujaipata, ile upenyo ile nafasi tujaipata.
mlibaniwa na wanaume. Kwa hiyo mkipata
Tumebaniwa na wanaume, tukiipata tunaweza kama wenzetu walivyoweza.
okay.
Na mfumo dume ujengwa.
Sasa mama yangu hapa, unadhani tunaweza kuwa na rais wa kike na akafanikiwa?
Tunaweza kuwa na rais wa kike na akafanikiwa kwa sababu pia tuna uwezo wa akili na qualifications zinazolingana na wanaume.
Kwa nini miaka yote hamjachukua nchi?
Miaka hiyo hatujachukua nchi kwa sababu hatujawa empowerment.
Na mfumo dume.
Alafu sasa kwa sababu hatujawa empowered, nafasi nyingi zinachukuliwa na wanaume kwa sababu ya ile perception kwamba mwanamke hawezi.
Je, tufanye nini ili tupate rais wa kike in short?
Ni kwamba suluhisho sisi wenyewe tuchague wawapo wenye uwezo. Qualification zile za rais wa kiume wanao wa marais wa kike. Kwa hiyo sisi ni kuwachagua tu, tuwape wataweza.
Tuwapa nafasi. Sawa. Kaka hapo na
Na naomba nimalizie. Wakati rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
naam.
anaitwa tunaita Mheshimiwa Kikwete alipomteua Asha Migiro kwenda kufanya kazi UN kutuwakilisha Tanzania, nafikiri sio kwamba kulikuwa hakuna wanaume ambao wangeweza, na kwamba alifikia hapo kwa sababu wanaume ndio walikosa qualification, lakini aliona kwamba ana uwezo wa uongozi, na kama aliona ana uwezo wa kuongoza, pia wapo ambao pia wapo wanaweza kuongoza, na yeye mwenyewe ana, kwa sababu amekaa na baraza la mawaziri na amekaa na viongozi mbalimbali na wanawake wakiwa wana perform vizuri.
Kuwa marais.
Mimi nilikuwa naomba tu amteue mwanamke mmojawapo ambaye anamuona anazo sifa akaingia kwenye kinyang'anyiro na atapata.
Asimame cha urais 2015.
Yes.
Mimi nadhani labda tunahitaji miaka 25 mingine, unadhani?
25?
Ngoja nimuulize baba.
Sasa kwa nini haikungojea miaka 25 ndio akatolewa mwanamke kwenda UN?
Ah, good point, good point. Brother, umesikia maelezo marefu ya mama yetu hapa aliyepanda, ametukuta kwenye mada na ametupa information nyingi nzuri. Unasemaje sasa suluhisho?
Sasa kwa kifupi bwana Dani, mimi naona wawezeshwe, hebu tu wapewe nafasi. Alafu tuone 2015 kwamba itakuwaje. Kwa kifupi.
Brother, are you ready?
Mimi ninavyoona ni yeah, it's a time. Wacha tuone kwamba yeah.
Time is ready. Alright, tumepata mitazamo mingi kwenye hii mada ambayo iko kidogo controversial kwa sababu kuna mfumo ambao umekuwa ukiendelea muda mrefu. Lakini mama katuelimisha aliyepanda hapa, tumekutana naye kwenye route, ametupa somo zuri sana la mambo ya gender equality hapa na political science kwamba jamani, uongozi ni skill driven, ni ujuzi, ni elimu, ni ujasiri, ni experience ambao haiendani na gender. Hiyo inaweza kupatikana kwa mtu yoyote wa jinsia zetu mbili, na imefika wakati kwamba tujaribu kuwapa nafasi wamama kuweza kutoa uwezo wao na kuwa hata marais. Kwa mada yetu tulikuwa tunaongelea kuhusu uwezo wa kupata rais wa kike. Naona tumefika suluhisho nzuri sana. Bibi, na utakuwa nini?
Mimi niseme nimpe, yani nataka nimpe big up huyu mama. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamke, sitetei ila naongezea.
Kwamba nikitetea wanawake, wanaume unajua waliweka ile mfumo dume. Sasa hivi hakuna mfumo dume, mfumo jike na dume.
Umo.
Jike na dume.
Haya. Tumefika mwisho wa mada ya pili kipindi cha Tanzania cha Minibuzz. Kumbuka kipindi hichi kiko kwa ajili yako na tuko hapa kukupa fursa Mtanzania kuweza kutoa hisia zako bure kabisa. Kabla ya kuondoka, tukumbushe pia tuko kwenye social media kama Facebook, YouTube na Twitter, utufollow, to add na pia uangalie clips kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.